Mfalme Mohamed aliwasili makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Kinondoni akiwa ameambatana na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Hafla ilihudhuriwa pia na Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Makamu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Gharib Bilali, mashehe na wanazuoni. Mara baada ya kuwasili alipata maelezo juu ya ramani ya msikiti unaotarajiwa kujengwa kwa ufadhili wake, ambapo mara baada ya kukamilika utakuwa ukiswaliwa na waumini wapatao 5,000 na kukabidhi msaada wa misahafu 10,000 itakayogawiwa kwa Waislamu nchini.
Hapa pana neema iliyopatikana ya ujenzi wa msikiti. Kabla ya hapo tulikuwa tunakarabati msikiti wetu tulionao unaoitwa Masjid Faruq, lakini ndani ya ujenzi huo kukatokea hii neema ambayo ya mfalme wa sita Muhammad wa sita.
Aidha, kwa kudhihirisha nia ya Morocco katika kujenga mahusiano na uendelezaji wa dini ya Kiislamu kwa nchi za Kiafrika, Mfalme Mohamed ameahidi kujenga ofisi ya taasisi ya wanazuoni wa Afrika ambayo makao makuu yake yatakuwa BAKWATA, kama anavyoeleza Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Zuberi.
Takuwa kuna holi la mikutano kubwa la kimataifa ambalo lilikuwa limechukua mambo yote yanayohitajika, na vile vile kutakuwa ndani yake kuna ofisi nyingi tu mbalimbali, na vile vile kutakuwa na ofisi ya taasisi yake yeye mfalme inaitwa Muassasatu Muhammad Sadis lil Ulamai al-Afariqa.
Mfalme Mohamed alipeperusha bendera kuashiria kuanza kwa shughuli ya ujenzi na kushuhudia mikataba ya ushirikiano kati ya serikali ya Morocco na BAKWATA katika masuala ya dini ya Kiislamu.
Ambapo kwamba mkataba ule ni mkataba wa masuala ya kidini kupitia Wizaratul Awqaf ya Morocco.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.